Tunaifungua movie tunaona jamaa alikuwa ametulia sehemu ambapo kuna mandhari mazuri, kuna upepo mzuri na nini. Alikuwa anazidi kurekodi pale matukio ili aweze kupata picha nzuri. Ghafla pale pale kulikuwa kuna watu ambapo wanamfuatilia kwa nyuma. Kuna kabila fulani ambapo ilikuwa inamfagilia kwa nyuma. Inaonekana mwamba alikuja maeneo yao. Sasa pale alikuwa anazidi kumuinda pale, wakiwa anazidi kuja mdogo mdogo ili wamkamate. Jamaa pale pale akastuka kama vile kuna mtu anakuja, na wale jamaa wakapiga kelele. Mwamba akastuka, akawa anazidi kukimbia pale, akiwa anazidi kuwakimbia ili wasimkamate, lakini jamaa wanapiga mbio sana. Jamaa alidondosha pale simu, alikuwa anataka kuifuata, lakini akaona wajamaa wanakuja hao. Jamaa walimkimbiza sana, mwisho wa siku wakamkamata. Huwezi kuamini, wanaambiwa walimbruza huku akiwa anazidi kupigwa, huwezi kuamini. Da, noma kweli kweli, mwamba alipigwa kweli kweli, huku anazidi kuburuza. Upande wa pili huku kuna bidada alikuwa amelala, ghafla kuna kitu kama vile akakihisi, akawa anazidi kuamka akiwa na wasiwasi, huwezi kuamini. Basi pale pale alikuwa anazidi kuangalia huko na kule, akiwa anazidi, kuna kitu kama vile kilikuwa kinamwijia kichwani mwake ambapo hajui afanye nini. Pale pale mwamba yeye huko alikuwa anazidi kupelekwa, huwezi kuamini, huku watu wanashangilia, tumemkamata, amejileta mwenyewe, yaani hajui nini ambacho kinaendelea. Mwamba yeye anakubali tu, huku anavuta, huwezi kuamini. Upande wa pili huku tuna bidada alikuwa anaenda mdogo mdogo, mtoto mrembo kweli kweli, cheka alivyotoka chicha, huwezi kuamini, kapendeza, kapiga wigi lake na nini, nguo yake kama kawaida. Akiwa njiani pale pale kaona simu, akaiokota ile simu, akaiangalia kama vile hii simu anaifahamu. Pale pale akazidi kusonga mbele. Basi bwana, wale jamaa ambao wamemkamata mwamba wakawa wanazidi kusema kwamba wamchinje wamule nyama, wakiwa wanazidi kupiga kelele pale, lakini mkuu wao pale akawa anazidi kuwatuliza akasema, nyie mwache tu, tumuhoji tusikie amefanya nini huku, sababu huku watu waingie ovyo ovyo. Akawa anazidi kuwatuliza pale wale ambao wamemkamata. Ghafla pale pale mkuu wao akamwona binti mrembo anakuja upande wa pili huku. Kumbe bwana ni yule binti ambaye tulimuona kule mwanzo alikuwa ameamuka akiwa na wasiwasi, akiwa na hema hema. Sasa leo akawa amekuja huku, ambaye ameokota simu njiani, akafika paka pale, akawaangalia, akamwambia vipi, wewe umefuata nini hapa? Akasema mmemkamata mtu hapa ambaye ni ndugu yangu. Jamaa akashangaa, ndugu yako? Ndugu yako yupo? Akasema ndio, huyu hapa ni ndugu yangu. Hapana, haiwezekani, huwezi kuwa ndio ndugu yangu, afu hii ni simu yake ambaye nimeokota huko ambapo mlikuwa mnamkamata. Si bwana mkuu wao akasema kwamba ili umchukue huyu inatakiwa uchukue kitu ambacho utupatie sisi afu tukupatie huyu mtu. Basi pale pale akachukua ile simu ya huyo mwamba akasema simu yangu. Basi pale pale ile simu akaiweka kwenye kitu pale akampelekea mkuu wao ili wabadilishane kabisa. Kwa inabidi waache hiyo simu afu mwamba ndo amwachie. Huwezi kuamini. Basi mchizi akachukua ile simu na nini na mwamba akamruhusu aondoke. Akasema ondokeni, tokeni hapa. Basi bwana pale pale bidada akamchukua. Ile simu ikawaka, wakashangaa. Wewe bwana ni kabila ambalo hata simu nini tocha wao hawatumiagi kabisa. Wao wanaishi msituni. Basi pale pale wakawa wanazidi kujisnap pale na nini, huwezi kuamini. Basi kumbe yule bidada bwana alikuwa ni mpenzi wake na jamaa ambaye alikuwa ametekwa. Basi akazidi kuongea pale akasema umempa simu, umewapa simu yangu. Ile simu nimechukua gharama sana. Wewe umeitoa tu kirahisi, eh? Nini ulichokifanya? Eh? Natakiwa ile simu. Akasema mimi nimekuokoa wewe. Baada ya ushukuru, afu nataka simu. Akasema hapana, natakiwa ukachukue ile simu. Mimi siwezi kukubali. Ile simu nilinunua pesa nyingi sana. Akasema kwa nilaumu, ngoja nikaifuate. Pale pale akasema kwamba aifuate, akapotea. Mwamba akaogopa. Huwezi kuamini. Kumbe mwana bwana alikuwa hajui kwamba mpenzi wake ni mchawi. Huku akatokezea upande wa pili huku akiwa amevaa nguo za kichawi, huku amejipaka vitu vya ajabu, huwezi kuamini. Ile simu ilikuwa kwenye kifua cha mkuu wao ambao wale ambao walikuwa wamemkamata. Akafika pale eneo la tukio, akachukua ile simu ambapo ilikuwa pale kifuani wakiwa wamelala, huwezi kuamini. Kumbe mwamba bwana anadate na mtu ambaye ni mchawi. Basi yule bidada pale pale akachukua ile simu akaondoka zake bwana, ili ampelekee mwamba, kwa sababu alikuwa analalamika sana kwa kitendo ambacho amekifuata. Akatokea nyuma yake akasema chukua simu yako. Mwamba akashtuka vibaya mno, yaani hakuamini kama mpenzi wake ni mchawi kiasi hicho. Pale pale akazunguka kwa nyuma mbio. Da, bidada pale pale alikuwa anazidi kujilaumu, kwani amefanya hiki kitendo, amejionyesha yeye ni nani? Huwezi kuamini. Mwamba alikimbia mpaka nyumbani kwake, huwezi kuamini. Akafunga mlango, akawa anazidi kuweka kila kitu pale ili asije akafungua, akawa anazidi kuchungulia huko, huwezi kuamini. Pale pale kumbe bidada akashafika nyumbani, huwezi kuamini. Akasema vipi, nakupenda, usinikimbie basi, mimi ni mpenzi wako, nilikuwa nakusaidia, ulikuwa kwenye matatizo. Mwamba hakusikia maelezo yake, pale pale akachomoka mbele, huwezi kuamini.